Habarini za muda huu vijana pamoja na watu wazima ambao mko kwenye hili group. Ninaamini kila mmoja ni mzima, ana afya njema. Kama ambavyo nimejitambulisha hapo mwanzoni, mimi ninaitwa Kelvin Kibenje Kialuoko, maarufu zaidi kama Kelvin Kibenje. Nimefurahi sana kwa kila mtu ambaye ameweza kuchukua muda wake kuweza kujoin kwenye hili darasa. Watu wapya ambao mmekaribia, karibuni sana. Lakini pia watu wa zamani ambao mmekaribia au ambao mmeendelea kuwepo kwenye group, nipende kuwakaribisheni sana. Lakini pia nipende kuwakaribisha watu wa dini zote. Nimeona marafiki zangu mbalimbali ambao wamefika mahali hapa, na nikwambie kabisa uko sehemu sahihi, utakwenda kujifunza maarifa ambayo yatakwenda kukusaidia. Nipende kukushukuru kiongozi wa Visionary Youth, nafahamu maono yako. Mimi pia niseme tu kwamba nakufurahia. Asante kwa maono ambayo uko nayo kwa hili group, asante kwa ajili ya kutukusanya, lakini pia asante kwa kunipa hii nafasi. Joanita Jeremia, Mungu azidi kukubariki. Lakini pia na uongozi mzima na watu ambao unashirikiana nao, Mungu awabariki. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu, lakini pia tuendelee kugusa maisha ya watu. Sisi tunaamini kwamba imani inakuja kwa kusikia na imani ndio inabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo sehemu yote ile ambayo ukitaka mapinduzi yoyote ni lazima upate imani, na imani unaipata kwa kusikia maneno, unaipata kwa kuona, unaipata kwa kushuhudia vile vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo ninaamini kuanzia siku ya leo, kwa hizi siku ambazo tutakuwa tuna haya masomo, ninaamini kuna watu ambao imani zao zitakwenda kubadilika na tutapata shuhuda za watu ambao wamepata masomo kwenye haya magrupu na hatimaye maisha yao yamekwenda kubadilika. Kwa hiyo nikukaribishe sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuwa pamoja na sisi, uweze kusikiliza hivi vipindi, uweze kusikiliza masomo, pata muda wa kusoma, pata muda wa kupitia quotes. Ninaamini vitakwenda kukusaidia sana. Tutajifunza leo juu ya maono. Kwa nini maono? Lakini unawezaje kuwa na maono na namna gani ambavyo unaweza ukatimiza maono? Maono ni kitu cha kwanza kabisa. Na tunaweza tukasema kwamba maono kwenye maisha ni kama macho, yanakusaidia kuiona kesho kabla hujafika kesho. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, ni somo la msingi sana kwa kila moja mmoja ambaye yuko hapa. Kwa hiyo kama unatamani biashara yako ifike mbali, kama unatamani kipaji chako kifike mbali, kama unatamani huduma yako ifike mbali, kama unatamani hata mahusiano yako yafike mbali, ni muhimu sana kuwa na maono, kwa sababu maono ni kama dira. Sasa ni kwa nini tumeanza kwa hii quotes ambayo alisema huyu Martin Luther King Jr., ambapo alisema kwamba you cannot move from where you are until you see beyond where you are. Alikuwa anamaanisha kwamba hauwezi ukaenda au hauwezi ukatoka sehemu ulipo kwenda sehemu ya mbali. Muda mwingine tunaweza tukasema sehemu ya juu zaidi, kama ile sehemu bado haujaiona. Na hii kauli alitoa kipindi ambacho Black America walikuwa wanapitia mateso, walikuwa wanapitia ubaguzi wa rangi kule Amerika. Kipindi kile, kwa watu ambao wamesoma history, ndio kipindi ambacho palikuwa kuna Back to Africa movement. Watu walikuwa wanataka ule usawa, wanataka kurudi Afrika. Sijui palikuwa kuna wengine walikuwa wanataka usawa huko huko Amerika bila kuja Afrika, lakini yeye alikuwa anawatengeneza kwanza wale wa Afrika au wale Negroes ambao walikuwa wanatamani kumove au kupata usawa, kwambia kwamba ni lazima wawe na maono makubwa ya kujitawala, maono makubwa ya kujiona kwamba wenyewe ni watu sawa na wazungu, ili waweze kufanikiwa kwenye movement zao zile ambazo walikuwa wanazifanya. Kwa hiyo akasema kwamba huwezi ukatoka sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine ya juu zaidi mpaka kwanza wewe umeiona. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kauli ya kipindi kile, lakini pia hata kwenye maisha, ukitaka kutoka kwenye nafasi uliopo sasa hivi, haijalishi kwamba mazingira yanakuoneshaje, haijalishi hali yako labda ya kipato, hali ya kielimu, status yako kwenye jamii, kama una maono makubwa yatakwenda kutimia. Tunasema maono ni kama moto, yaani yakishawaka, ukishawasha yale maono huwa ni ngumu sana kuzima. Maono yanakupa nguvu, maono yanakupa morali, maono yanakuongezea speed, kwa sababu kwanza maono yanakuoneshea njia. Tunapozungumzia maono, maono yana faida kubwa.
nyingi sana. Jambo la kwanza, unapokuwa na maono, maono yanakuamlia uishi namna gani. Maono yanakuamlia vitabu vya kusoma, sehemu za kwenda, vitu vya kufanya, watu wa kuonana nao, inakuamlia marafiki. Huwezi ukawa na maono labda ya kuwa mtumishi wa Mungu alafu ukawa na marafiki ambao wenyewe mambo ya kanisani hawataki, wenyewe ni muda wote ni muda wa starehe. Huwezi ukawa na maono ya kuja kuwa rais alafu ukawa unaambatana na watu ambao hawana shauku ile ya mambo ya siasa, kwa sababu kwa Tanzania of course hadi kuja kuwa rais lazima uwe unajihusisha na siasa. Kwa hiyo maono huwa yanakuchagulia aina ya watu ambao unapaswa kuishi nayo. Maono yanaenda mbali zaidi, yanaweza kukuchagulia hata mke, mme, kwa sababu ukiwa na maono lazima utatafuta mtu ambaye anaendana pamoja na maono yako. Kwa hiyo ndio maana maono ni jambo la msingi sana kwenye kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya. Maono ndio jambo la kwanza. Maono yanakupa ramani ya sehemu ambapo unataka kwenda. Maono yanakutengenezea njia. Maono yanakuonyesha sehemu gani ambayo unataka kwenda na kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Sasa hapa nizungumze, ukweli ni kwamba watu wengi sana tunaishi maisha ya kawaida sana kwa sababu hatuna maono makubwa, hatuna ndoto kubwa, hakuna ndoto ambayo inatisha. Ninakumbuka mentor wangu mmoja alisema kwamba kama una ndoto ambayo inakutisha bado hujaanza kuishi. Akaniambia kama una maono ambayo yanakutisha, yani kama maono yako unadhani ni mepesi kuyatimiza, bado hujawa na maono. Mimi watu ambao wanazungumza na mimi kila siku au watu ambao tunaonana mara kwa mara, kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikivisisitiza zaidi ni kuwa na maono makubwa, lakini pia kuamini kwamba hayo maono yako makubwa yanawezekana. Na ndio maana pia kitabu changu cha kwanza kinazungumzia zaidi namna gani ambavyo unaweza ukawa kinara, namna gani ambavyo unaweza kuweka maono makubwa na namna gani ambavyo unaweza ukatimiza hayo maono makubwa. Shida ya watu wengi sana, tunakuwa tuna maono madogo, tunakuwa tuna maono madogo kutokana na hali za maisha. Yaani tunapanga malengo, tunakuwa tuna maono, tunakuwa tuna ndoto kulingana na hali tulionayo sasa hivi, sio namna ambavyo tunataka kuwa. Yaani unapanga malengo labda ya nyumba kulingana na hali ya kipato ulionayo sasa hivi. Unapanga malengo juu ya biashara au juu ya huduma au juu ya kipaji ulichonacho kulingana na audience au watu ambao wanakuzunguka sasa hivi. Matokeo yake haukui zaidi ya maono yako kwa sababu unaangalia karibu, kwa sababu haujitanui zaidi, haujajipa deni. Deni hilo linatufanya tufanye kazi kwa bidii. Sasa wewe deni lako ambalo umejipa ni dogo sana kiasi kwamba hata wewe mwenyewe alikutishi. Alikutishi kuamka asubuhi na mapema, alikutishi kulala mapema, yani unalala tu mapema kwa sababu maono yako hayakutishi. Lakini mtu ukiwa na maono makubwa ni kama vile maono yanakukimbiza. Unajiona mbona bado, mbona nilitakiwa huu mwezi niwe nimeingiza shilingi milioni 5, mbona nimeishia milioni 1. Sasa tatizo wewe hauna hata maono, hauna hata malengo. Upate 100,000, it is okay. Upate 200,000, it is okay. Upate usipopata unasema Mungu amepanga. Yani hauna maono. Na nikwambie kabisa, usipokuwa na maono unakuwa umeiacha dunia ikuamlie wewe uwe nani. Lakini unapokuwa na maono wewe ndio unaipangia dunia unataka kuwa nani. Napenda mfano wa Yusufu, alikuwa na maono na aliota ndoto akiwa bado mtoto mdogo, miaka 17 tu. Akaota ile ndoto, akawashirikisha kaka zake, akamshirikisha babake, wote wakaipinga. Lakini maono ndio yaliyomfanya hata baada ya kuwa ametupwa shimoni, baada ya kuwa ameuzwa, baada ya kuwa mfanyakazi wa ndani kwa Potifa, baada ya kusingiziwa na mke wa Potifa, baada ya kutupwa gerezani, maono ndio yaliyomfanya aendelee kuamini kwamba ipo siku mimi nitakuja kuwa mtu mkuu. Hakuangalia mazingira, hakuangalia vitu ambavyo vinamzunguka. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kuwa mtu mkuu, ukitaka kutimiza malengo yako, ukitaka kutimiza matarajio yako, chochote kile ambacho unakipanga, ni lazima uanze na maono, na ni lazima uwe na maono makubwa. Usiwe na maono ya kutaka kufikia tu kamtaa kako au kijiji chako au wilaya yako. Kuwa na maono ya kutaka kufikia taifa, kuwa na maono ya kutaka kufika kimataifa. Hiyo ndio ndoto kubwa, na kawaida ya ndoto, ndoto inatimia.
Wanasema kwamba iandike nini? Iandike njozi zako, kwa sababu njozi zako zinafanyaje? Zina kawaida ya kutimia. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na maono makubwa. Maono ndio yanazalisha ndoto. Kile ambacho hujakitengeneza na kukiweka kichwani hakiwezi kikawa ndoto yako. Kwa hiyo hakikisha kwanza unakuwa na maono. Maono yanazalisha ndoto na ndoto hutimia. Na leo nimetoa introduction ya somo letu la namna gani ambavyo unaweza ukatimiza maono yako, na leo tumeangalia angalau tu nini maana ya maono, lakini pia vitu vya kuzingatia mwanzoni kabisa unapokuwa na maono. Nipende kuweka msisitizo kabisa hapa mwanzoni kabla tujaendelea na somo letu la namna gani ambavyo unaweza ukatimiza maono. Ni jambo la msingi sana kuwa na maono makubwa. Kwa sababu unapokuwa na maono makubwa yatakusaidia wewe kuwa na focus, yatakusaidia kuwa na commitment, lakini pia yatakusaidia kuweka akili yako kwenye hayo maono. Na unapokuwa una maono makubwa utachagua pia hata watu ambao wanaweza kukusaidia wewe kutimiza hayo maono, kwa sababu kuna watu ambao utakuwa unawaadmire. Kwa hiyo utakuwa unafuatilia sana, kama ni kujifunza kwao au kama ni kuwa karibu nao, kuona namna gani ambavyo wao waliweza kufikia kwenye huo ukuu wa hayo maono. Kwa hiyo kuwa na maono makubwa ndio jambo la kwanza na la msingi kabisa leo ambalo unapaswa kulizingatia. Kwa hiyo usifanye kitu kingine chochote siku ya leo. Kama ulikuwa una maono, fanya yafuatayo. Unaweza ukakaa ukaanza kufikiria kabisa kwanza kusudi la maisha yako. Hivi unadhani kwa nini uliumbwa kuja duniani? Ukishajua kwa nini uliumbwa kuja duniani, hilo kusudi lako hebu litengenezee maono. Maono ambayo yameunganishwa na kusudi ni mepesi sana kutimia, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakusukuma wala hautotumia nguvu kubwa sana wewe kuweza kutimiza hayo maono yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatafuta kusudi lako, au kama unajua kusudi ambalo unalo la kuumbwa hapa duniani, hakikisha unaliunganisha na maono yako. Na maono yako hakikisha yanakuwa makubwa. Kama una maono ya biashara, fikiria namna ambavyo unaweza ukafungua kampuni, namna ambavyo unaweza ukafungua kiwanda ukawa unazalisha wewe mwenyewe. Kama unafikiria kuwa na taasisi, fikiria namna ambavyo utakuwa na taasisi ambayo inakuwa inagusa karibia mikoa yote Tanzania, Afrika pamoja na nje ya nchi. Fikiria namna ambavyo unaweza ukawa unakutana na watu, namna ambavyo unaweza ukawa unaandaa miradi, lakini namna ambavyo unaweza ukawa unaandaa maandiko ya miradi ambayo yanapita. Labda unaomba fund kwenye taasisi za kimataifa kule unatekeleza miradi mikubwa. Usifikirie vitu vidogo vidogo kabisa. Hupaswi kufikiria vitu vidogo vidogo, hasa ukiwa kijana. Hata kama umri umekuacha, hupaswi kufikiria vitu vidogo, kwa sababu maono na ndoto vina kawaida ya kutimia. Kwa hiyo anza na hivyo vitu. Lakini kama ambavyo nimekusisitiza hapo mwanzoni, unapokuwa una maono, kuna watu ambao watakupinga, kuna watu ambao wataunganisha nguvu zao kukuonesha kabisa kwamba hayo maono ulionayo hayawezekani, hayo maono ulionayo hayataweza kutimia. Kwa hiyo wewe ambacho unapaswa kukifanya unapokuwa una maono, wewe akili yako unakuwa umeiaminisha kabisa kwamba haya maono yanawezekana. Hivi ni watu wangapi hapa ambao ukifuatwa na mtu akakwambia hicho kitu ambacho unataka kukifanya kwamba hakiwezekani, hivi utaendelea kukifanya au hautokifanya? Kwa hiyo kama hautokifanya, ujue kwamba maono yako bado hayajawa makubwa ya kutosha, wala maono yako bado hujayakumbatia. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una maono. Kuna watu ambao watakufuata, watakwambia haiwezekani, mazingira ya nje yatakwambia haiwezekani, lakini akili yako na imani yako unapaswa kuiaminisha kwamba inawezekana. Tunasema kwamba our mind is like a magnet. It attracts what you think and what you believe. Kwa hiyo hayo maono yako makubwa ambayo uko nayo, you have to think it and you have to believe it, kwamba haya ni maono ambayo ninaweza kuyatimiza. Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri sana. Lakini unapokuwa na maono, utajifunza tena baadaye, ni lazima uwe tayari kujifunza kila siku ili uweze kuyatamia. Na kufikia hapa, naomba kwanza nihitimishe kwa siku ya leo, nikaribishe maswali, nikaribishe maoni, lakini pia na watu ambao wanataka kuchangia juu ya somo la leo. Nikukaribishe pia, unaweza ukaingia kwenye Facebook, Instagram, ukanifuata kwa jina la Kelvin Kibenje. Kule kuna masomo yangu mengi, lakini pia utapata updates mbalimbali kuhusiana na seminars, mafundisho, magroups pamoja na vitabu ambavyo nitakuwa nikivitoa. Lakini pia unaweza ukasave namba yangu kama hauna, alafu ukaja inbox ukaniambia majina yako, pia mimi nikasave namba yako. Karibu.
Kwamba our mind is like a magnet, it attracts what you think and what you believe. Kwa hiyo hayo maono yako makubwa ambayo uko nayo, you have to think it and you have to believe it, kwamba haya ni maono ambayo ninaweza kuyatimiza. Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri sana. Lakini unapokuwa na maono, utajifunza tena baadaye, ni lazima uwe tayari kujifunza kila siku ili uweze kuyatamia. Na kufikia hapa, naomba kwanza nihitimishe kwa siku ya leo, nikaribishe maswali, nikaribishe maoni, lakini pia na watu ambao wanataka kuchangia juu ya somo la leo. Nikukaribishe pia, unaweza ukaingia kwenye Facebook, Instagram, ukanifuata kwa jina la Kelvin Kibenje. Kule kuna masomo yangu mengi, lakini pia utapata updates mbalimbali kuhusiana na seminars, mafundisho, magroups pamoja na vitabu ambavyo nitakuwa nikivitoa. Lakini pia unaweza ukasave namba yangu kama hauna, alafu ukaja inbox ukaniambia majina yako, pia mimi nikasave namba yako. Karibu.